Nasoro, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Upo vizuri?
Mimi nipo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuniamsha vizuri mpaka wakati huu kuwa vizuri.
Nasoro, wazee wa Simba wametoka na kwanza umewasikia
Kuwasikia nani?
wazee?
Mimi jana niliwasikia wauni, sikusikia wazee.
Mbona unawakosea heshima?
Siwakosei heshima kwa sababu siku zote katika maisha mimi tokea nimezaliwa wazee wanakuwaga na busara. Wale wauni wa zamani.
Kwani zile sio busara? Si wanaukomboa mpira kama wanavyodai?
Hauwezi kukomboa mpira ukaenda kuchagua waamuzi. Yaani waamuzi hao wachezeshe mechi hii, muamuzi huyu asichezeshe mechi yetu. Sasa wanaenda kukomboa mpira au ndio wanaenda kuharibu mpira? Ndio maana nikakwambia wale wauni.
Kwa hiyo hawana hoja kwa upande wao.
Wangu sisi kipindi tunalalamika, si mzunguko uliopita tu sisi tunalalamika hapa. Walituambia tukacheze mpira, au unakumbuka? Sasa wao wanacholalamika nini? Washasahau kauli walikuwa wanatuambia sisi. Warudi uwanjani wakacheze mpira. Mimi labda nikwambie huu muda ushafika wa kutoa sauti zao. Mpaka watu wanaowashangilia watatafuta sehemu ya kwenda kutokea.
Mpaka watu
Wanaowashangilia watatafuta sehemu ya kwenda kutokea.
Ukiwa una maana gani?
She wangu, iwe mvua iwe jua, Yanga bingwa.
Iwe jua
Iwe mvua, Yanga bingwa. Wataenda kufidia mechi zote, sisi tulienda kutoa sare. Hili wanaenda kufidia. Zile mechi zote waenda Yanga kutoa sare, wataenda kufidia. Si wale tunawajua. Ujue mchezaji akijitutumua, akishafikia kuchoka hawezi tena kucheza. Wale walikuwa wanajitutumua. Sasa moto ushakata. Angalia mechi inayofuata utawaona. Sasa hivi unaona milio ishaanza kusikika milio. Leo hii unasikia tayari kila shabiki anakuambia wana wasiwasi na golikipa. Kipindi wanashinda walikuwa hawana wasiwasi na golikipa.
Wasiwasi gani? Kwani alifungwa kwenye michezo iliyopita?
Kwani hawajafungwa? Kwani juzi kafungwa?
Hajafungwa.
Sasa wanalalamika nini? Acha inyeshe tuone wapi panapovuja.
Kwa hiyo wazee hawana hoja.
She wangu, lazima watavurugana, lazima wataoneshana vidole, lazima. Haiwezekani timu moja wasajili watu wawili mpaka watatu wachezaji, haiwezekani.
Timu moja?
Yaani timu moja wasajili wawili hadi watatu, hakuna timu hapo. Hilo kundi la wauni.
Wasajili watatu kivipi Nasoro?
Kweli Luemba, sio Luemba unamwona anacheza?
Sijakufahamu. Luemba aliyoletwa na Jayrutty.
Unamwona anacheza?
Cheza, lakini taarifa inasemekana ni majeruhi.
Juzi akupasha pale.
Alipasha.
Sasa majeruhi gani? Yaani majeruhi hapo kwenye benchi unakaa. Mwenye timu yake hataki Luemba acheze.
Timu yake ndo nani huyo?
Kanjibai, kwani timu ya nani? Kanjibai kanunua. Kwa hiyo Kanjibai anapanga nani acheze nani asicheze.
Kwani timu ya wanachama ile?
Ya wanachama kakwambia nani?
Simba Sports Club timu ya wanachama.
Wana wanachama wangapi mpaka sasa hivi? Usema timu ya wanachama. Na wakati ndo kwanza umesikia wanataka kwenda kufungua matawi. Yaani wanaenda kufungua matawi kabla hawajasajili wanachama. Ndio timu pekee yake duniani na vituko. Kasajiliwa mchezaji afu hajalipwa. Na yeye kagoma achezi.
Elie Mpanzu.
Yuko wapi?
Kwani taarifa ndo ziko hivyo?
Aumwi na yupo Sinza alikopanga. Sisi tunakujua mpaka sehemu anakokaa.
Kwa hiyo Mpanzu shida ni nini hasa?
Anadai. Akishapewa hela yake atacheza.
Na anamdai nani hasa? Maana umetuambia kuna wasajili watatu pale ndani ya Simba.
Huyu ndio kasajiliwa na bosi afu bosi kaingia mitini.
Yaani kasajiliwa na Mo Dewji. Si kama picha zilivyoonekana.
Mimi simjui Mo Dewji, mimi namjua Kanjibai.
Sawa, kama unavyomuita, lakini sisi tunamfahamu kwa Mo Dewji.
Mimi simuitie, mimi nazungumza Kanjibai. Sasa kama wewe unamzungumzia Mo, mzungumzie.
Sawa, unamzungumzia Kanjibai. Haya, huyo Kanjibai ukimuita ndiye bosi wa Simba, si ndivyo?
She wangu Kanjibai anafanya anavyotaka yeye. Si ushaelewa? Kwa hiyo Luemba akicheza kwa sasa hivi njoo nitakugea 20,000.
Unataka Uniambia Steve Barker anapangiwa kikosi.
Sasa hivyo tajiri akishasema fulani asicheze, unaweza kumchezesha?
Mimi ni professional kocha, lazima nitafuata misingi yangu ya kiprofessional.
Basi tumuone amchezeshe.
Ona Soro unaniambia mambo ndo yako hivyo?
She wangu sasa hivi shughuli ndio ishaanza. Yanga washaanza shughuli yao. Tulikuambia hii awamu ya pili tunakuja gumi la jicho, gumi la kolomelo, mama mkanye mwanao taki lawama. Lawama tayari zimeanza. Umeona wazee wauni jana wamekaa, hakuna wanachoenda kuamua. Hivyo Yanga ilivyokuwa inadhulumiwa na marefa. Wewe leo kumuona mzee mmoja akakaa kuongea. Hii shughuli ya vijana waachie vijana. Wao uuni, muda wa uuni wao ushapita. Watulie. Waangalie mwisho wao, mwisho wa dunia itakuwaje. Sasa hizi wazee wale walipofikia waende wakaswali. Wakomuombe Mwenyezi Mungu warudi wakaswali. Huku tena wawaachie watu, muda wao ushapita. Waliikuta sasa wanaiacha. Pili, kwa nini wametoka wazee wanamlaumu mwamuzi? Kwa nini hawa wazee hawajatoka kipindi mwamuzi aliwadhulumu Coast? Kwa nini hawa wazee hawakutoka kipindi mwamuzi kawadhulumu Singida? Walikuwa wapi watoke leo? Kama wao wanataka kukomboa mpira wa Tanzania. Kukomboa mpira wa Tanzania, tizama kwako, tizama na kwa mwenzako. Unataka kuokoa mpira wa Tanzania, unajiangalia wewe. Hapa huwezi kuokoa mpira wa Tanzania. Ah, wauni. Na hisi kuna wengine labda walikuwa wametoka kuchoma kidogo. Kuna wengine labda wametoka kuchoma wamekuja, ndio maana hawaelewi wanaongea.
Na sio inaonekana kuna pande mbili zinavutana hapo ndani ya Simba, Jayrutty pamoja na Mo Dewji. Hizi taarifa zimekufikia? Maana nyinyi mnasema mna ujasusi pande zote.
Mafahali wawili hawawezi kuishi zizi moja. Mafahali wawili hawawezi kuishi zizi moja. Siku moja nilikuambieni Mo Dewji kashaona anataka kupokonywa timu. Na ndio maana alikuja na sera ya kumsajili Mpanzu kurudi ndani ya timu. Sasa amerudi mwenye timu yake. Jayrutty atapisha tu.
Jayrutty akai pale.
Sasa mtu kati ya bilioni 20. Wewe mpaka leo haujatia kitu zile kusajili mchezaji mmoja. Kwa hiyo timu anaweza kuacha. Alafu pili, hawa waeleweki ujue. Huyu mwingine alitoa ahadi ya uwanja akajenga mpaka leo.
Lakini inasemekana kuna mazungumzo kwamba achukue 80%, 20% itakuwa ya Simba Sports Club kama watakubali.
Sasa hakuna mikataba hiyo duniani. Arsenal kajenga uwanja Emirates. Sawa? Walipeana kwa mwaka. Yaani yeye milioni 80 kwa 20 milele. Kuna mtu atakubali mambo hayo? Ah, kuna mwingine aliahidi gari tuliambiwa ipo kwenye maji mpaka leo imefika bado.
Itakuwa bado iko kwenye maji, maana hakuna taarifa zozote kwamba gari imefika.
Kwa bado ipo kwenye maji. Hawa wote magumashi.
Na sasa tuelekee kwenye mchezo wa Pamba dhidi ya Young Africans. Nini ambacho unakiona?
Kwanza sisi tunashukuru wachezaji wetu wamefika salama Mwanza. Mpaka dakika hii watu wameuteka uwanja unani jiji la Mwanza. Labda mimi nikuambie, sisi tunaenda kuwaonyesha Simba na Azam uwanja wa Mwanza unachezwaje. Sisi tunaenda kuwaonyesha Simba na Azam uwanja wa Mwanza unachezwaje. Kwa sababu Azam kaenda kaacha pointi 2, Simba kaenda kaacha pointi 2. Sisi shehe wangu tunaondoka na pointi zote tatu.
Ni kama uendi na tahadhari hivi kuona wenzio wamenyolewa.
Kwa tahadhari na Pamba.
Hiyo na Pamba Jiji.
Baba sio ya Yanga ya Allan Okello Starboy, fundi wa mpira. Akiwa nje unamuona Starboy Allan Okello, akiwa ndani ya pitch Lamine Lamali.
Yule yule ambaye mlikuwa bado mna mashaka naye.
Hakuna mwana Yanga aliyokuwa na mashaka na Allan Okello. Upande wa kikeni ndio alikuwa na mashaka na Allan Okello. Sasa Allan Okello anachokionyesha hakuna mtu anamzungumzia Allan Okello. Shehe wangu hujawahi kusikia hata siku moja anamuongelea vibaya Allan Okello. Mimi namjua, Mwenyezi Mungu kamuumba miguu ya dhahabu. Na dhahabu yake sasa anaitumia. Sisi tunawaomba mashabiki waliokuwa Mwanza na karibu karibu na Mwanza, timu inayogawa burudani Tanzania ishafika kwenye mji wao, waende wakaangalie burudani. Sasa hivi tumekuja na mambo mawili. Kwanza unapata burudani, alafu baadaye unapata magoli. Huu mzunguko wa pili tumekuja na mambo mawili. Unachukua burudani, alafu unachukua magoli. Huwezi ukashinda magoli bila burudani.
Shindwa pale wakina Libasse Gueye, wakina Anicent Oura.
Sasa wewe unamtaja Aura, hapo unaenda kumtaja Pedo Pacome Zouzoua. Nenda kamwangalia kesho Pedo Pacome Zouzoua kitu gani anachoenda kukifanya ndani ya uwanja ule. Kamwangalia anatelezaje, anaenda kuipa Yanga ushindi. Huku pembeni Pedo, hapa mwanangu Alani Okelo, Duke Abuya fundi wa mpira Iniesta wa Afrika, wale waende kuzuia. Damaro kesho ipo nyumbani kwao.
Damaro?
Damaro kesho ipo nyumbani kwao Mwanza.
Ah, Nasoro.
Anataka kuonesha wazazi wake Mwanza kuwa yeye hajatoka Mwanza kuja Dar es Salaam kuja kutembea, kaja Dar es Salaam kuja kucheza mpira.
Anaenda kuonyesha wazazi wake Mwanza.
Anaenda kuwaonesha wazazi wake Mwanza.
Nasoro, nyewe mna vijembe sana.
Sio vijembe. Sasa nakwambia Damaro Muhammad Kamara Damaro yupo ndani ya ardhi ya Mwanza nyumbani kwao walipozaliwa. Kesho anaenda kuonesha baba zake, mama zake Mwanza kitu gani Damaro alichotoka Mwanza kuja Dar es Salaam kuja kufanya kazi. Kesho anahitajika.
Kama mnawaumiza upande wa pili.
Waumiza bibi Damaro.
Huko kesi wenyewe wamesema wataipeleka juu.
FIFA.
Huko huko.
Tunawasubiri, hatuna shida nao. Sisi tunawasubiri. Uzuri wao kesi hii. Sisi hatupati tabu na sheria hata engineer kwenda. Tunakaa nyumbani afu tunashinda tena.
Tunakaa nyumbani mpaka huko kasi.
Afu tunashinda tena.
Mnatuma email.
She wangu. Sisi tunaomba mvua isinyeshe tu, watu wakakosa burudani. Mvua isinyeshe, dua na sala, mvua isinyeshe, kuwe kama mpaka sasa maana tunasikia jua linawaka. Kesho milango ya saa 10 burudani itakuwa imerudi ndani ya ardhi ya Tanzania. Hapo kesho kutwa mtu anaenda kumwaga sare. Shika maneno yangu.
Nani?
Utamuona, nimekuambia kesho Yanga anacheza. Kesho kutwa mwingine anacheza. Hii mechi ya kesho kutwa inapacha. Shika maneno yangu.
Mimi nashikilia hapo hapo. Shukrani Nasoro.
Asante.